Inapeperuka mawinguni kama yanavyopeperuka mawingu. Milima inang'olewa juu ya ardhi na inakuwa inaenda juu angani kama yanavyoenda mawingu. Kwa hiyo yauma tuzalzalu al-ard wa tahtazu mimman alaiha ihtizazan anifa shadida, siku ambayo itatetemeshwa ardhi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku ambayo milima ardhi itatetemeshwa, kutakuwa na tetemeko kubwa ambalo hilo sasa litakuwa ni la dunia nzima. Sasa hivi tukisikia kumetokea tetemeko wapi, mji fulani, nchi fulani, hiyo nchi sio yote, sehemu ndogo tu. Sasa tetemeko hilo la ardhi, zilzalaha, hii ardhi nzima itakuwa inatetemeka. Tena sio kwa fraction of second, itakuwa zoezi hilo ni la muda mrefu, miaka, ardhi inatetemeka tu, itatetemeka tetemeko kubwa. Hiyo ardhi yenyewe itatetemeka, wasairul jibal, na milima mingine ambayo ndio imewekwa kuizuia hiyo ardhi, yote itang'oka, ardhi itakuwa iko loose na itatetemeka kwa muda mrefu. Wadhalika yaumul qiyama, hiyo ndo siku ya Kiyama. Kwa hiyo adhabu mbalimbali zilizozungumzwa kwa watu wabaya wataanza kuzi experience baada ya Kiyama kuja, hata kabla ya kupigwa hiyo hisabu na malipo. Lakini wanaostahiki adhabu, kuna adhabu nyingine wataanza kuziona wakati huo. Wakanat aljibalu kathiban mahila, milima itakuwa ni kama vumbi tu jepesi ambalo linaweza kupeperuka tu angani. Tusbihu aljibal, itakuwa milima ala salabatiha, pamoja na ugumu na uzito wake unaoonekana sasa. Mlima ni mzito, lakini pamoja na ugumu wake na uzito wake litaonekana siku hiyo minaramli, litaonekana ni jepesi lenye kupeperuka, mutanathira, linaweza kuondoka hapa likaenda huku likaenda huku angani. Baada an kanat salbatan jamidatan, baada ya kuwa kwa muda mrefu tangu imeumbwa ardhi, jabali lilikuwa ni gumu zito, limekitishwa mahala haliondoki. Siku hiyo litang'oka na litakuwa linaondoka na kutembea. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema tasiru aljibalu, itakuwa milima siku hiyo ya Kiyama kakathbanu ramli, kama chungu za mchanga hivi. Maana mchanga unaweza ukajikusanya wenyewe kwa upepo tu mkali, upepo ukavuma ukachukua mchanga wa hapa ukakusanyika hapa, halafu upepo ukitulia mchanga umekusanyika chungu. Kama utakuja kuvuma mwingine mkubwa kama ule, unapeperusha mchanga unaondoka, unaenda kukaa sehemu nyingine. Juzi ulikuwa eneo la muinuko, siku nyingine inaweza ukaporomoka kwenye shimo likafukilika mchanga. Kwa hiyo na mlima pamoja na uzito wake na umadhubuti wake, mambo yatakayojiri siku hiyo ya Kiyama, itaonekana ile milima kama chungu tu ilokuwa imewekwa ya mchanga ambao hauhimili kubaki sehemu moja. Baada ma kanat hijaratan sammaa, baada ya kwamba milima mara nyingi inakuwa ni mawe magumu mazito, yataonekana siku hiyo kama mchanga mwepesi unaopeperuka. Thumma, kesha, innaha tansifu nasfan fala yabqa minha shay'un illa dhahaba, itang'olewa milima yote juu ya ardhi kwenye position ambayo ilikuwa imewekwa, pasibakie chochote katika eneo ambalo palikuwa na mlima, ila kila kitu kinaondoka tu. Ndio maana Allah akasema wayasalunaka anil jibali, Muhammad, watu wako ukiwaambia habari ya tetemeko la ardhi wanajifanya wataalamu, wanauliza hai milima itakuwa wapi tena hata ardhi itetemeke? Kwani nani aliiweka hapo alipoiweka? Na kabla ya kuwekwa ilikuwekwa wapi? Mbona mnauliza masuala ya kitoto?
Wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza kuhusu milima, itachezaje ardhi na wakati ina vizuizi vyake? Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, hii milima siku hiyo ataing'olea mbali Mola wangu. Fayadharuha qa'an safsafa, aibakishe ardhi imekunjuka tambarare, safi safina, imenyooka yote. La tara fiha iwajan wala amta. Baada ya zoezi la kung'olewa milima, ardhi itakuwa imenyooka, huwezi kuona pahala palipotuna wala palipobonyea. Kama sasa hivi ukitembea maeneo mengine, njia za tabu, upande mlima uzunguke hivi, mlima unasumbua. Sehemu nyingine unaogopa hata kutizama chini huko, unaona hili gari hapa sasa hivi litaanguka kule bondeni mbali mno. Siku hiyo inanyooshwa ardhi yote, inakuwa imenyooka, huoni mahala palipobonyea wala mahala palipotuna kwenda juu. Kwa hiyo ardhi itakuwa nyepesi, milima haipo, ndi itatetemeka. Kakauluhu taala, kama kauli yake Allah aliyosema ndo hiyo, wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza watu kuhusu milima. Kwa nini ardhi icheze na wakati imezuiwa na milima? Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, ataing'olea mbali Mola wangu, itaondoka hiyo milima juu ya ardhi. Fayadharuha, aiwache hiyo ardhi, qaan, ni bonde, safsafa, lililonyooka safi safina. La tara fiha, hutoona kwenye ardhi siku hiyo, iwaja, pahala palipobonyea, wala amta, wala pahala paliponyanyuka, itakuwa imenyooka yote. Ni aya 105 mpaka 107 ya suratu Taha. La shay'un yankhafidh wala shay'un yartafi. Hiyo la tara fiha iwajan wala amta, maana yake la shay'un yankhafidh, hakuna sehemu yoyote ya ardhi itakuwa imebonyea chini, wala shay'un yartafi, wala hakuna sehemu yoyote ya ardhi itakuwa imenyanyuka juu kidogo, inakunjuliwa yote, inakuwa imenyooka. Dhakara taala aladhaba almu'lim, Allah ametaja adhabu inayo maumivu, alladhi, adhabu ambayo aaddahu lilmushrikin, ameiandaa kwa washirikina. Wa makanahu, halafu akataja mahala pake hiyo adhabu itatokea mahala gani? Wa huwa aljahim, ni kwenye moto wa jahim ndo kutatolewa hizo adhabu. Wa alatahu, akataja na ala zake, nyenzo zake. Wa hiya alquyudu wa taamu zaqum, ni mapingu watakayofungwa watu na chakula kibaya cha zakum. Hizo ndo nyenzo za adhabu. Wa waktahu, akataja na wakati wake. Wa huwa inda tirabi al-ardi, ni wakati ardhi itakapoanza kutetemeka. Watazalzalaha biman alaiha, watazalzuliha biman alaiha, na kule kutetemeka kwake ardhi ikawayumbisha waliopo juu yake. Wa arada bidhalika, Allah ametaja mambo hayo, kakusudia kwa kutaja mambo hayo takhwifa almukadhibin, kuwahofisha hawa wanaokadhibisha kadhibisha. Nyie kila mnachoambiwa mnapinga tu, huko kuna mabalaa, lakini wanaokadhibisha wenyewe hayo makemeo yamekuja na wala hawakuogopa mpaka wameondoka na jeuri yao. Lakini ilikusudiwa kwa viumbe hawa angalau waogope, watahdidahum, na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndo alikuwa anawakemea, biannahu ta'ala, kwamba yeye Allah mtukufu, sayuaqibuhum bidhalika kulla, atawapa adhabu zote hizo, hawatanii. Anamaanisha wallahi, mkiondoka na jeuri yenu hii, huku mbele mtakuja kukutana na vitu vyote ninavyokwambieni. Kawaambia watakuta adhabu zote hizo, in baqau mustamirina fi takdhibihim lirasulillahi alayhi salatu wasalam, ikiwa watadumu na kumkadhibisha kwao mtume wa Allah. Huyu mjumbe wangu nimemtuma kwenu, kwa nini mnamsumbua? Mkiendelea kumsumbua mpaka mnaondoka duniani na usumbufu wenu, nimekuandalieni hiki na hiki na hiki na hiki. Ndo makusudio yake. Thumma aqabahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafuatisha baada ya hapo Bitadhkirihim bima halla bil umami lbaghia, akawakumbusha wanaokufuru leo yaliyowakuta waliokufuru katika umma zilizopita. Kama nyinyi wakorofi, walishapita wakorofi kama nyinyi, walipelekewa mitume kama nyinyi mlivyoletewa mtume, wakaonywa na adhabu kama nyinyi mnavyoonywa na adhabu. Walipokuwa hawakusikia wakaangamizwa kama ambavyo na nyinyi mnaomba muangamizwe. Kwa hiyo amewatajia Allah kilichowakuta waliokufuru kabla yao katika umma zilizokufuru, allati, umma ambazo qad khalat min qablihim, zimepita kabla ya hawa wanaokufuru sasa hivi. Kosa mnalolifanya nyinyi wameshalifanya waliotangulia kabla yenu. Na ndio maana huwa wanaambiwa, nilimtuma Nuhu kwa watu wake, wakamjibu hivi, wakamfanyia hivi, hatimaye wakataka kumdhuru, nikamuokoa, nikawaangamiza. Nimemtuma Hudi kwa watu wake, akawaambia hivi, wakamjibu hivi, wakataka kumdhuru, nikawaangamiza, nikamuokoa mtume wangu. Nikamtuma fulani kwa watu wake, wakamjibu hivi. Kawatajia historia ya wakorofi walopita kabla yao ambao walifanya makosa kama wanayoyafanya wao, ili waogope, aseme sisi hatuna nguvu kama walizokuwa nazo wenzetu. Wa kaifa asat, amewasimulia Allah makafiri waliopo sasa namna gani makafiri wa zamani walivyoasi. Watamarradat, wakafanya jeuri. Fa anzala biha min amrihi ma anzala, akateremsha Allah kwenye mataifa hayo kwa amri yake aliyotaka kuyateremsha. Wengine wameadhibiwa kwa upepo, wengine wakaadhibiwa kwa kuzamishwa katika ardhi, wengine wakaadhibiwa kwa tetemeko, wengine wakaadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti. Kosa lao ndo lile lile, kupinga mitume wa Allah na kuzikataa aya. Wadharaba lahumul mathala, pia Allah amewapigia mfano makafiri waliokuwepo zama hizi za Muhammad, akawapigia mfano bi Firaun aljabbar, wa Firauni aliyekuwa mbabe sana katika ardhi hii. Faqala, Allah akasema, inna arsalna ilaikum rasula, nyinyi watu wa sasa nimekutumieni mtume wangu, nimekutumieni mjumbe. Shahidan alaikum, mjumbe wangu siku ya mahakama kuu mtakapokuja kuendesha kesi zenu, yeye ndo atakayekuwa shahidi wenu. Kila mtume anakuwa ndo shahidi kwa umma wake. Nimekutumieni na nyinyi mtume, shahidan alaikum, huyu ndo atakuwa shahidi wenu siku ya Kiyama. Kama arsalna ila firauna rasula, kama nilivyotuma mtume kwa Firauni, na nyinyi nimekutumieni mtume pia. Yani maana yake, baathna lakum ya ahla makkata Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, enyi watu wa Maka, nimekutoleeni hapa kwenu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shahidan ala amalikum, Muhammad atakuwa ni shahidi juu ya mnayoyatenda, matendo yote mnayotenda, huyu mtume wenu ndo atakuwa shahidi, atakuja kusimamia kesi zenu siku ya Kiyama. Yashhadu alaikum bima sadara minkum, atakuja kutoa ushahidi kwa yale yaliyojiri kutoka kwenu. Nimemtuma waambie hivi na nyie mnamfanyia ukorofi. Atakuja kutoa maelezo, niliwaambia hivi wakanijibu hivi, nikawaelekeza hivi wakanifanyia hivi, niliposema hivi wakajibu hivi. Huyu ndo atakuwa shahidi wenu siku ya kuendeshwa kesi yenu. Bima sadara minkum, kwa yale yaliyojiri kutoka kwenu, min alkufri wal isyani, ya kukufuru na kuasi. Mlichoambiwa mfanye mmekataa, ndo kuasi. Kuasi ni kutokutii amri na kukufuru ni kukataa pia. Kama arsalna ila firauna rasula, nimekutumieni nanyi mtume kama nilivyotuma mtume kwa Firauni. Kama arsalna ila firauna rasula, Kama nilivyotuma kwa Firauni mtume, ndivyo nilivyofanya kwenu, nimekutumieni mtume. Kama baathna ila dhalika taghiya, kama nilivyotuma kwa yule mpotofu Firaun aljabbar aliyekuwa mbabe, nimemtumia naye pia rasula, mtume, min ulaika rusul alizam, katika hao mitume wakubwa wakubwa waliopita kabla yenu, ulul azmi min arrusul. Wa huwa, na huyo naye Musa ibn Imran, ni Musa mtoto wa Imran, ndio nilimtuma kwa Firaun. Qala Al-Khazin, amesema Al-Khazin, wa innama khussa Firaun wa Musa. Allah katika mifano mingi ya waliopita kamtaja Firauni na Musa kuwapigia mfano watu wa Maka na Muhammad. Kachagua mfano huu wa Musa na Firaun bidhikri, akaona autaje min baini sairi lumami warusul, ilhali kuna umma nyingi zimepita huko nyuma na zimetumiwa mitume tofauti, umma nyingi na mitume wengi. Allah kachagua kuupigia mfano wa Firauni alivyotumiwa Musa, lianna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adhahu ahlu Makka, wamemuudhi sana watu wa Maka, wastakhafu bihi, wakamdhalilisha, liannahu wulida fihim, kwa sababu kazaliwa kwao, wanamjua nasabu yake, wazee wake, makuzi yake, wakamdharau. Huyu atatuambia nini? Yatima wa Abdul Muttalib, ana kipi cha kujivunia kwetu? Hana mpya. Sisi ndo viongozi hapa, sisi ndo hivi, sisi tuna uchumi. Mtu lofa, fakiri, hana elimu, hana chochote, hana katika nasabu yake, familia yake, hana kigezo cha kuwa mtu mwenye uongozi wa juu. Kwa hiyo walimdharau. Kama anna Firauna, kama ambavyo Firauni naye aliyetumiwa Musa, isdara bi Musa, alimdharau Musa, wa adhahu, na akamuudhi sana, liannahu rabbahu, kwa sababu kamlea. Allah alimwambia Musa, wa idhnada rabbuka Musa. Allah anamsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam historia. Kumbuka Mola wako alipoongea na Musa. Wa idhnada rabbuka Musa ani itil qauma zalimin. Hebu kumbuka Mola wako alipomwambia Musa, ninakutuma kwa watu madhalim, kawafikishie ujumbe wangu. Qauma Firaun, watu wenyewe ni watu wa Firauni, yani ni Firauni na watu wake wa serikali yake. Ala yattaqun, hawa watu hawaniogopi? Mbona wanapitiliza mipaka katika kukosea? Kwa hiyo nakutuma unifikishie kwao ujumbe wangu. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi inni akhafu an yukadhibun, Mola wangu mimi usinitume kwa yule bwana, naogopa hata nikisema nini hatonisikiliza, atanikadhibisha. Inni akhafu an yukadhibun, naogopa atanikadhibisha. Na sababu ya pili akasema, wayadhiqu sadri, naona moyo wangu mzito kufanya jukumu hilo unalonipa, kama si saizi yangu. Wala yantaliqu lisani, na pia sina ufasaha wa kusema, ulimi wangu pia mgumu mgumu, mzito mzito, si fasaha wa kusema. Fa arsil ila Harun, kama ni jukumu la kufikisha ujumbe hili mtume Harun, maana Harun ni fasaha zaidi kuliko yeye. Kasemea hilo kwenye sura nyingine, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, ndugu yangu Harun ni mfasaha zaidi wa kusema, atawasilisha vizuri ujumbe utakaomtuma kuliko mimi. Jengine akasema walahum alayya dhambun, hawa watu unaonituma kwao mimi ninakosa, nimewakosea. Fa akhafu an yaktulun, naogopa nikichomoza tu komo langu wataniua.
Wakati huo anapewa maagizo haya, si alikuwa Madiana anachunga mbuzi kwa mkwewe. Sasa anarudi anapewa jukumu hilo, akasema hili gumu sana. Wale watu mimi nimekimbia kule kwa sababu nimetenda kosa, nimeua mtu wao. Nimekimbia kwa sababu na mimi nilikuwa natafutwa ni uwawe. Hasa unanituma kule kule, wataniua wale. Qala kalla, Allah akamwambia hapana, yote hayo unaofikiria sio sawa. Idhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un, we na ndugu yako nendeni, tutakupeni miujiza yetu itawasaidia, na sisi tuko pamoja nanyi, tunasikia kila linalosemwa, hamko peke yenu. Fatia Firauna, nendeni kwa Firauni. Fakula, mkifika kwa Firauni mwambieni, inna rasulu rabbil alamin, sisi ni wajumbe wa Mola wa ulimwengu. Allah katutuma kwako na watu wako. Alichotuambia tukuambie, tunakuomba an arsil maana bani Israil, waachie wana wa Israeli tuondoke nao hapa nchini kwako, maana imekuwa kwako wewe ni maudhi kuwepo wana wa Israeli. Waachie wana wa Israeli watoke Misri. Hayo ndo walioagizwa na Allah Musa na Harun. Kwa hiyo wakaenda wakafikisha ujumbe. Matokeo yake Firauni akamwambia Musa, qala alam nurabbika fina walida, we Musa, si tulikulea hapa tangu ulipokuwa mchanga. Walabithta fina min umrika sinin, halafu ukakaa hapa kwetu katika umri wako miaka mingi, umekulia hapa, umekula fadhila zetu. Wafaalta faalataka allati faalta, halafu usisahau ukafanya jambo lako ulilolifanya, umeua wewe, si umeua. Akakumbushwa lile alokuwa analiogopa, umefanya jambo lako ulilolifanya. Wa anta minal kafirin, leo na wewe unakuwa ni katika wanaonikufuru mimi, wewe Musa. Kala Musa, kwa sababu katumwa na anaamini alichoambiwa, yuko chini ya ulinzi, na yeye akajibu akaambia, faaltuha idhan wa ana min adhalin, hayo yote niliyofanya nikaondoka, niliyafanya nikiwa nipo katika upotevu, mjinga. Fafarartu minkum, nikakukimbieni. Lamma khiftukum, pale nilipokuogopeni, si mlikuwa mnanitafuta na mimi ndo nikasepa. Fawahaba li rabbi hukma, lakini sasa hivi nimekuja kivingine, Mola wangu kanipa elimu, wajaalani minal mursalin, kanijalia mimi ni katika wajumbe wake, kanipa ujumbe. Nimekuja kivingine sasa hivi, usikumbushe ya nyuma. Hadithi ni ndefu, aya nyingi ziko kwenye Suratu Shuara, lakini anasema mfano wa Musa kwa Firauni copy to right na mfano wa Muhammad kwa watu wake wa Maka. Ndio maana akapigia mfano huo, nimetuma mtume wangu kwenu watu wa Maka kama nilivyotuma mtume wangu kwa Firauni. Faasa Firaunu rasula, Firauni aliuasi ujumbe wa mjumbe wangu kama ambavyo na nyinyi munauasi ujumbe wa mjumbe wangu, munafanana. Faasa Firaunu rasula, Firauni aliasi kumuasi mjumbe wangu. Yani fakadhaba Firaunu bi Musa walam yu'min bihi, Firauni alimkadhibisha Musa na katu hakumuamini mpaka kafa na ukafiri wake. Waasa amrahu kama asaitum, Firauni aliasi maagizo aliyopewa na Musa kama ambavyo na nyinyi Makureshi mnaasi maagizo mnayopewa na ndugu yenu huyu Muhammad. Ya maashara Quraishin, kama nyinyi mnavyoasi Makureishi, Muhammadan, kumuasi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakadhabtum birisalatihi, na nyinyi mnakadhibisha utume wa Muhammad kama Firauni na watu wake walivyoukadhibisha utume wa Musa. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, hao wenzenu nao na ubabe wao na nguvu walizokuwa nazo tuliwashika vibaya. Akhadhnahu, tuliwashika kwa kuwaadhibu, akhdhan wabila, kuwashika kuliko kuwa kubaya. Faahlaknahu, tulimuangamiza Firauni, ihlakan shadidan fadhia, angamizo lililokuwa baya la kufedhehesha. Kharijan an hududi tasawuri, angamizo tulilomwangamiza Firauni hata haliwezi kushepika, Huwezi ukalitasawari kwamba lilikuwaje. Yaani kituko kilichofanyika kwa Firauni hakijapatapo kutokea. Maji hayana tabia ya kujigawa yakakaa huku na huku, katikati yakaweka njia ya kupita kwa mguu. Halafu na alivyokuwa mjinga, pamoja na kwamba anajiita Mungu, hakuona kama ule ni mtego, kaingia tu yeye na watu wake, akaangamizwa pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo gumu kubwa liliwakuta la kufadhaisha, hata halisimuliki. Wadhalika bighraqihi fil bahri, tukio gumu aliloangamiziwa Firauni ni kuzamishwa maji kwenye bahari. Tena hakuzamishwa peke yake, maa qaumihi, pamoja na serikali yake nzima. Alikusanya mawaziri wake, majenerali wa jeshi, wakuu wa vikosi na nani, wote twendeni kwenye operation. Na inasemekana waziri wake mkuu alikuwa na akili, Haman. Kabla hawajaingia, alipotoa oda tu Firauni, Haman alimwambia Firauni, mzee, hebu sikiliza kwanza, na si unasikiliza ushauri wetu wakati mwingine. Katika kupata akili yako tangu uumbwe wewe, ushawahi kuona maji kukaa hivi? Firauni anaulizwa, akasema sijapata kuona maji kujitegemea yakakaa huku na huku, yani ukitia mkono, mkono unaingia kwenye maji, lakini amejitenga hivi. Ushawahi kuona maji kukaa hivi? Sijawahi. Basi mimi ninakushauri hapa, bora tumwachie Musa na watu wake waondoke, tusiende. Firauni kawa mbabe eti, bo we muoga sana eh? Wale walipitaje sisi tushindwe kupita? Kawaona wanatembea kwa mguu wana Waisraeli, wana vimbuzi vyao wenyewe wanachunga, wanaondoka navyo Misri. Mtu kabeba bahasha yake, mizigo ya nguo na nini. Kwa nini wale wanapita sisi tusipite? Twende, wazungukeni, muwarejeshe Misri. Wanakimbia, anataka awarejeshe. Basi hapo ndo alipoangamia, maana yeye anawafata watu awarejeshe, hawafiki. Pamoja na kwamba yeye na watu wake wamepanda farasi, wanawakimbilia, wanaoenda kwa miguu walivuka mpaka ng'ambo ya pili. Wenye farasi wana gepu kubwa kati yao na wanaoenda kwa miguu hawakuwakuta. Walipofika ng'ambo ya pili, Nabii Musa anataka kupiga tena fimbo baharini irudi, akaambiwa waturuki albahra rahwa, hiyo bahari iache hivyo hivyo, ulipiga kule upate njia, ushavuka wewe nenda zako tu, ya huku tena niachie mwenyewe. Waturuki albahra rahwa, hiyo bahari iache hivyo hivyo, usiirejeshe kama ilivyokuwa. Innahum jundu mughraqun, hawa jamaa ni jeshi linalotakiwa liangamie hapa, huo mtego wao. Kwa hiyo wamepewa tu time kidogo, hawa wanaokuja huko ng'ambo ya pili wote waingie kwenye eneo la maji. Hawa wana Waisraeli washatoka eneo la maji, bado wanatamaa tu watawakuta. Hawakuwakuta mpaka wao wakaingia wote, maji yakarejeshwa, wakazama wote, hakutoka hata mmoja. Sasa Mungu gani hata kuogelea hajui, hajui hata kucheza na maji, lakini bado anasema yeye Mungu. Kwa hiyo mfano wa jeuri ya Firauni kwa mtume niliyemtuma kwake ni kama mfano wa jeuri yenu watu wa Maka kwa huyu mtume niliyemtuma kwenu. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wa fil ayati at-tanbihu, kwenye aya hii kuna tanabahisho ala annahu sayahiqu bihaulai ma haqa biulaika la mahala. Aya ilivyounganishwa, nimekutumieni mtume kama nilivyomtuma kwa Firauni. Wamemuasi watu wa Firauni mtume wao, na nyinyi mnamuasi mtume wenu. Liliwafika la kuwafika, na nyinyi subirini lenu, ndo maana yake. Kwa hiyo katika aya hii kuna tanabahisho annahu, kwamba sayahiqu bihaulai, litawafika watu hawa wa Maka, mahaqa biulaika la mahala, lile lililowafika watu wa Firauni hawawezi kukwepa, litawafika tu. Walwabil, na neno wabil, akhdhan wabila, wabil yani athaqil alghaliz, ni adhabu ngumu nzito waliopewa. Min qaulihim, kutokana na kauli zao, min qaulihim, kutokana na kauli zao Waarabu wanavyosema, kalaa wabil ay wakhim la yastamra Lithaqlihi, limewafika jambo gumu au kubwa, halihimiliki kwa sababu ya ukubwa wake au ya ugumu wake. Kwa hiyo akhadhnahu akhdhan wabila, tuliwaadhibu adhabu mbaya ngumu kubwa. Kwa hiyo na nyinyi subirini yenu. Wa baada an dhakara Allahu, baada ya Allah kutaja akhdhahu li Firaun, jinsi alivyomshika Firaun na kumwangamiza, wa anna mulkahu wa jabarutahu, na ufalme wa Firauni na ubabe wake, lam yadfaa anhu aladhab, ufalme wake ulikuwa mkubwa kwa zama hizo. Misri ilikuwa ni super power, dola kubwa duniani, lakini ukubwa wa dola yake na ubabe wake mwenyewe binafsi, uongozi wake wa mabavu, vyote havikumsaidia na adhabu ya Allah ilipokuja. Adhabu nyepesi tu, hakupigwa pingu yeye. Yeye kaingia kwenye eneo la maji, yalikuwa yamejitenga. Yaliporudi maji yakamchukua as simple as ABC, akafa kwa maji. Hakupigwa pingu bwana, wala hakufungwa kamba. Kaingia kwenye eneo la maji wakati maji yamekaa kando. Yaliporejeshwa maji, yeye mwenyewe ikawa ndo adhabu yake na watu wake ikaishia hapo. Baada ya hapo Allah akaendelea na aya nyingine. Kutokana na muda hiyo tuiache kwanza, tunaishia hapo leo kutokana na muda inshallah. Leo tumechelewa kuanza na tumechelewa kumaliza pia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadharni walmukadhibin, ewe Muhammad, hawa wakadhibishaji niachie mwenyewe, niache mimi na wakadhibishaji. Uli naamati, hawa ni watu wenye neema. Kwa hiyo neema walionayo ndio inawapa kibri hichi. Wamahilhum qalila, hebu wapururie kidogo, usiombe waangamizwe wala usichukue hatua yoyote, wapururie kidogo. Inna ladaina ankalan wa jahima, wakirudi kwetu huku watapambana na vifungo vya mapingu na kuingizwa kwenye moto wa jahimu na adhabu mbalimbali zenye machungu zinazouma. Yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu, ni siku itakapotetemeshwa ardhi na milima. Wakanat aljibalu kathiban mahila, milima itakuwa siku hizo ni kama vumbi jepesi linapeperuka angani. Inna arsalna ilaikum rasula, tumewatumia mjumbe nyinyi watu wa Maka, tumetuma kwenu mjumbe. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyotuma mjumbe kwa Firauni. Tumewatumia mjumbe kama tulivyomtumia mjumbe Firauni.